Naam, Hansi Rafael, mara baada ya Simba kupokea kichapo cha goli 5-1, rasmi mbuzi wa kafara kashapatikana. Kocha Robertinho na kocha wa viungo washanyolewa. Ni wakati sahihi kumfukuza mwalimu
Nilikuwa nategemea mbuzi wa kafara lazima. Yaani ili kuweka hali shwari, kupumzisha mioyo ya mashabiki ambao wameumia, ilibidi atafutwe muhanga. Kwa unajua mara nyingi sana viongozi wa hizi timu huwa wanajificha sana kwa makocha. Ni ngumu sana kuwafukuza wachezaji 11 wa timu. Yaani ni ngumu sana. Kwa mara nyingi sana huwa anatwishwa mzigo wa lawama kocha. So unajua kocha akiondoka atakuja kocha mwingine, maybe atakuja na mentality zake na mbinu zake nyingine, timu itapata matokeo afu maisha yatasogea. Kwa hiyo nilikuwa nategemea hichi kitu ambacho kimetokea. Lakini kama mchambuzi ukikaa chini ukafanya analysis ya moja kwa moja, sababu pekee ya Robertinho kufukuzwa ni kufungwa goli 5. Lakini kabla zile goli 5 Robertinho yuko unbeaten mechi 29. Robertinho kacheza mechi 6 za ligi bila kupoteza. Robertinho kaipeleka timu katika hatua inayofuata ya makundi ya CAF Champions League. Robertinho tayari anakaa ngao ya jamii. So katika upande wa matokeo, kitu ambacho ni namba 1, Robertinho alikuwa safe. Kilichomcost ni quality ya kikosi. Katika mechi ya juzi, kipindi cha pili ametaka kupishana na Yanga, lakini quality imeamua. Wachezaji wa Simba wanajogi uwanjani, hawapress. Saido amechoka, Chama amechoka, Zimbwe ndo usiseme kabisa, Kapombe ndo hola kabisa. Kwa bahati mbaya hata wachezaji waliosajiliwa wapya ni wachezaji wawili tu ambao wamekliki. Namzungumzia Che Malone, tunamzungumzia Ngoma. Chilunda hajulikani yuko wapi, Duchu yuko wapi, yule Abdalla hajulikani yuko wapi, Kazi yuko wapi, Miquissone ana struggle for fitness, Onana ndo kama hivyo, concentration uwanjani hakuna.
Miquissone?
Kwa hiyo hata maingizo ya wachezaji wapya, hata Kramo mwenyewe yuko injured. Ni wachezaji wawili tu ambao wamekuja kuingia kwenye kikosi. Wengine waliobaki ndio wale wale ambao wamekuwa wanatumika misimu minne mitano iliyopita, ambao wanaonekana totally wamechoka. Kuna wazungu wenzetu huwa wanatazama sababu mbili mpaka kocha anafukuzwa. Mbili tu. Ukiachana na hizi sababu za nje ya uwanja kwamba labda ana ugomvi labda na viongozi, lakini sababu za kiufundi kama kocha hana ugomvi labda na viongozi, kitu cha kwanza huwa wanatazama timu kama ina create nafasi za kutosha uwanjani. Timu kama hai create nafasi, hata kama una clean sheet ngapi wanakufukuza. Kwa sababu timu haitengenezi nafasi, sasa utashinda vipi? Sababu ya pili ni pale ambapo kocha anapoteza dressing room, kwamba wachezaji wamemkataa kocha, hawamuelewi. Hizo ni sababu kuu mbili ambazo kocha yoyote duniani anatimuliwa. Kwangu mimi nikitazama issue ya Robertinho kupoteza dressing room sikuiona. Nilikuwa naona wachezaji bado wanamsupport. Sababu ya pili ya kucreate nafasi, Simba ni moja kati ya timu ambayo ina create nafasi nyingi sana. Ndio maana unakuta inashinda 2-1, wanapata 2-2 na hapo amepoteza magoli ya kutosha. Kwa hiyo zile sababu mbili zote zilikuwa zinaonekana kama bado zinamlinda. Issue ya matokeo pia ilikuwa inamlinda. Lakini always mechi za dabi huwa zina nguvu sana. Lazima atafutwe mbuzi wa kafara.
Sawa, umezungumza vizuri. Kumfukuza mwalimu ndio tuseme mwarobaini umepatikana kwa Simba Sports Club.
Brother, kwa kikosi hichi cha Simba cha sasa, wachezaji hawa wa Simba wa sasa, inawezekana hata Pep Guardiola akastruggle. I'm telling you.
Kwa kumbe shida sio mwalimu tena.
Kwangu mimi shida sio mwalimu. Mwalimu ni sehemu ndogo sana ya matatizo ya Simba.
Ndio, lakini ukisikiliza dabi ile baada ya kutamatika na wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kipigo cha mabao 5-1, Kapteni Mohamed Hussein wakati anahojiwa na waandishi wa habari alisema kwamba wao wamefanya kile ambacho mwalimu amewaagiza, lakini iliyofeli uwanjani ni plani ya mwalimu Robertinho. Tafsiri yake kama wachezaji wameona wao wamefanya kile mwalimu alichowatuma, ila yale matokeo yamesababishwa na mbinu butu za mwalimu Robertinho, ndio maana wakachezea tano.
Kwamba nilijaribu kusikia Zimbwe alisema kwamba wao walistudy kwamba Yanga wanatumia mawinga typical.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Afu wamekuja wamekewa viungo. Hivi kwa akili ya kawaida wote hapa tunaangalia mpira. Is it true Yanga wanatumia mawinga typical tangu msimu umeanza chini ya Gamondi?
Hapana.
Hapana, hapana.
Yanga ndio hii. Kwamba hawa namba 10 akina Azizi Pacome wana rotate kwenye midfield wote wanacheza, ndio maana tunawaita namba 10 watatu.
Ndio.
Hapo hakuna winga typical hapo. Kwa pia ilikuwa ni uongo kwangu mimi, ni uongo kabisa. Yanga hawatumii mawinga typical, si ndio?
Ndio.
Sasa inawezekana mwalimu akawaambia kwamba bwana, Yanga wanatumia mawinga typical, lakini nyie kama wachezaji mnajua ule ni mchezo mkubwa, ni dabi. Zimbwe leo siwezi nikakufundisha jinsi ya kudefend cross. Zimbwe anazungumza in this season, moja kati ya wachezaji wenye makosa mengi ni Zimbwe. Makosa ambayo hata Robertinho hana nafasi ya kufanya. Na kurejesha game ya Simba dhidi ya Mtibwa, goli la Mateo Anthony la pili. Tazama distance ya Mateo na Zimbwe. Zimbwe alikuwa wapi na Mateo ana receive ule mpira counter attack anafunga goli, alikuwa wapi? Rejea mechi ya Al Ahly na Simba 2-2 hapa Taifa.
Ndio.
Kuna nafasi Al Ahly walipata dakika za mwisho, Chemaloni akaenda kufanya clearance. Zimbwe alikuwa tofauti mita 4 na winga wa Al Ahly. Zimbwe yuko mbele, winga kafanya movement. Zimbwe kashindwa kutrack kumfuatilia ule winga. Kwa bahati mbaya Al Ahly walikosa lile goli. Chemaloni alirudi akauclear ule mpira.
Okay.
Rejea mechi ya Simba na Ihefu, goli ambalo Simba wamefungwa. Tazama distance ya mfungaji na distance ya Zimbwe. Kwa sababu walichokifanya defense ya Simba walikuwa wameweka cover. Kapombe alikuwa ameoverlap, Che na Inonga wakasogea upande wa Kapombe kuweka cover ili watu wasije wakapita. Kwa hiyo nategemea na Zimbwe naye arudi kuja kuweka cover eneo la Che Malone. Zimbwe yuko mbele kama namba 6. Mpira umepita pale pale kwake, goli limeingia.
Ndio.
Goli lililofungwa juzi, goli la kwanza la Yanga. Kuna makosa ya Zimbwe. Zimbwe alitakiwa kublock ile pasi ya Kwasi, cross ya Kwasi Otola yao. Zimbwe ameenda kujishika hivi nje ya box. Amesimama hivi. Lakini ile cross angeweza hata kujirusha akablock ile cross, isingekuwa ni goli. Naye ana matatizo yake. Chama ana jogi, mpira ukipotea uwanjani. Saido ana jogi uwanjani. Hafanyi pressing, proper pressing ya uioni uwanjani.
Ndio.
Wapi? Yes, nimesikia taarifa kwamba fitness coach amefukuzwa. Na I'm sure hiyo ndo habari njema kwa mashabiki wa Simba kwa sababu wachezaji wengi wa Simba hawana fitness. Walileta kocha ambaye CV yake ni ndogo. Amefundisha timu ya wanawake wa Rwanda under 23 ya Rwanda na Rayon Sports mara mbili. Hakuwahi kushinda hata ubingwa wa ligi. Sio kocha mwenye CV ya kufundisha wachezaji wa Simba. Viongozi wao wenyewe kwenye usajili wamemsajili Miquissone. Wamesajili Miquissone jina au wamesajili Miquissone kwa performance iliyokuwepo current? Hadi leo Miquissone fitness yake haiko sawa, bado anajitafuta. Ni kosa la Robertinho. Kwa to me, Robertinho ni sehemu ndogo sana ya matatizo ya Simba. Ndio maana nimemwambia hata akija Pep, Simba inabidi wafanye reshuffle.
Ndio.
Wasajili, watafute wachezaji vijana wengi wenye damu changa ya kupambana kuitafutia matokeo timu. Nadhani ndio utakuwa mwarobaini tosha.
Ndio.
Kocha mzuri anahitaji wachezaji wazuri. That's all.
Ndio. Sasa mimi nataka utuambie Hansi, mbali na kocha Robertinho ambaye kwako imeonekana ukimkingia kifua kwamba hastahili kuondolewa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kocha wa viungo umetoa big yes kwamba ni sawa aondoke. Kwenye haya matokeo mimi nadhani ndio sababu kubwa ya kumuondoa kocha katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Labda tukiachana na kocha huyu wa viungo ambaye yupo, nadhani kuna mwingine ambaye labda haitakiwa yeye ashutumiwe kulingana na haya matokeo.
Chief Scout wa Simba pia na yeye nilikuwa nategemea taarifa ya hii taarifa ingemuhusu.
Okay.
Yaani Chief Scout wa sababu Robertinho msimu wa kwanza kaingia. Unasikia? Kaonesha anataka kucheza pressing game. Si ndio? Yanga wamekuwa pressed ile game ya 2-2. Wametafuta mpira wameukosa. Tulikuwa tunategemea msimu wa pili atafutiwe wachezaji ambao watafiti kwenye kila anachokitaka Robertinho. Wameenda kuletwa kina Miquissone ambao fitness haiko sawa. Yes, unamjua Miquissone ni mchezaji mkubwa na tulikuwa tunataka arudi Simba. Lakini ni jukumu lao kumfanyia trial kwa sababu hakuwa na timu kwa kipindi kile.
Okay.
Ni jukumu lao kumfanyia trial huyu mchezaji ambaye tunaenda kuinvest pesa kubwa ya mshahara. Yuko fit kama ilivyokuwa. Wao wamesajili jina. Tunaona kinachotokea hapa. Oh, viongozi wao wenyewe kabla ya kumnyoshea kocha wajitazame wao wenyewe.
Ndio.
Wanafanya kazi sahihi? Chief Scout amefanya kazi yake sahihi? Alafu Mimi ndo nitakuja uniambie Robertinho.
Sawa, nini sasa kifanyike baada ya kocha Robertinho kuondoka ili Simba irejee kwenye ule mstari tuliozoea, kwa sababu ikumbukwe pia Simba ni wawakilishi kutoka Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, inatakiwa ikatuwakilishe vyema Tanzania huko.
Simba wanataka kutafuta kocha. Sasa hivi timu ipo chini ya Kadena na Selman Matola.
Ndio.
Simba inabidi watafute kocha haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu nadhani tarehe 20, 25 hivyo na mechi na ASEC Mimosas. Inabidi atafutwe kocha kabla huo mchezo. Na nilikuwa na washauri Simba wangeenda pale pale ASEC wakamchukua yule kocha wa ASEC Mimosas.
Okay.
Somebody anaitwa si Chavales.
Yeah.
Jina lake ya Chavales. That guy ni hatari. Yule jamani kocha.
Seven yupo.
Siveni anatajwa kurejea, lakini to me yule ni ex. Tazama CV yake tangu ametoka Simba, amezunguka timu zaidi ya 4. Zile timu anakaa miezi minne miwili anaondoka. Farabat kakaa miezi 4, Aba kakaa miezi 2, Wydad kakaa miezi 2, Belouizdad mwezi mmoja na nusu. Lazima mjiulize kuna shida gani hapo? Kuna shida gani huyu kila baada ya miezi 2 anaondoka? Yes, amewahi kufanya makubwa kipindi kile, lakini alikuwa na wachezaji wazuri pale Simba. Is it true? Ndani ya dirisha dogo mtampa wachezaji wazuri? So to me, nilikuwa na suggest ije sura mpya.
Okay.
Nenda pale ASEC kimchukue yule kocha, atawasaidia sana.
Ndio. Nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Shukrani sana.
Poa poa.